Mzee kwema?
Da, mambo vipi?
Sawa.
Mambo yanakuwaje?
Naona umepoa bila pressure yoyote.
Tumepoa, hatuna wasiwasi. Hatuna pressure.
Yanga sasa hivi mnasema mateso basi, ache muenjoy.
Yanga sasa unasema mateso basi, wacha tu enjoy na tuna enjoy kweli kweli.
Hivi kati kipi ambacho kinafanya Young Africans inazungumzika sana ni Afrika sasa hivi, Tanzania kwa ujumla, ni kwa Afrika? Pengine labda ni ubingwa mliochukua msimu uliopita ligi kuu, Azam Sporting ya jamii, mkafika hadi finali kombe la shirikisho.
Kwanza kwa takwimu sasa hivi Yanga tulikuwa nayo, lazima kila mtu aiongelee vile anavyojua yeye. Kwanza kufika hatua ya kucheza fainali Yanga, hiyo ni maendeleo makubwa. Sawa, tuna miaka mingi hatujafika fainali. Kizungumzia pili, kiusajili, katika timu ambazo zimesajili vizuri, Yanga hawezi kuitoa msimu huu.
Msimu huu. Ah, wewe bwana.
Nakwambia Yanga imesajili kweli kweli, na ndio maana Yanga mtu akiingia tu 3 4 5, ina mikoso 3, amepatwa 5. Yanga ndio timu ambayo imeweza kufunga goli 15 kwa mechi 3 Tanzania.
Tanzania nzima.
Ya, nyingine hakuna.
Lakini mechi ya juzi mlitoka moja, mlianza 5-5, pengine sio kama mnarudi katika msimu ule mliopita, kama unakumbuka ilikuwa ni kila mechi yani ushindi mkishindi sana, yani ilikuwa ni mechi ya 1-1 1-1 1-1 3.
Kwa sababu no. Ya. Yaani Yanga mechi ya Namungo na Yanga mimi niliangalia. Yale kwetu ilikuwa kama mazoezi tu.
Ah, wewe mpaka dakika 90 mazoezi yale.
Mechi ni ya kesho kutwa tarehe 30. Mazoezi kama katoa sare ni mazoezi tu. Yaani sisi plan yetu sio ligi ya ndani, hata plan yetu ni klabu bingwa tufike finali. Tukicheza ligi ni mazoezi. Baada ya mazoezi kuna mechi. Mechi ndio tarehe 30 ndio tuna mechi sasa.
Wenzenu pia walisema na wao wanajitapa, wanasema kwamba mechi siku zile walikuwa wanasoma mashtaka, lakini mechi ya Oktoba 1 ni siku ya hukumu.
Uanze tu nani huyo?
Wenzenu, watani wenzenu.
Makolo? Makolo sisi kwetu ni kama ni watoto wadogo. Amtokea ambavyo ni kwetu. Kwa hiyo hawana ajenda yoyote kwetu sisi. Yanga ni agent Tanzania. Ukizungumzia Yanga, yani Yanga ni timu kubwa. Kwa sababu Simba, kabla ya Simba ilikuwa Sunderland. Jiulize, kabla ya Sunderland alikuwepo nani? Sawa? Sunderland ilikuwa hakuna. Yanga ndio ilikuwepo. Baada ya Yanga ndio ikafika Sunderland, Sunderland ikafika Simba. Kwa hiyo Simba atabaki kuwa mdogo tu kwetu sisi. Ataongea hata kile akifika kwetu anajua kwamba huyu ni baba. Yeah.
Pengine tuzungumzie mechi ya tarehe 30. Wewe kwako wewe mtazamo wako ni upi, au mechi unazungumziaje? Mna mtaji wa magoli mawili tarehe 30 mko pale Chamazi.
Kwanza mimi niseme tu nitoe shukrani na pongezi nyingi kwa wachezaji, benchi la ufundi, kadhalika na uongozi kwa kuchukua pointi za ugenini. Hii ni shukrani. Pili, nitoe hofu kwa mashabiki wenzangu. Tarehe 30 tukajaze Chamazi. Kiingilio ni rafiki kwetu. Mbona Yanga tushazoea kuingia 30,000, 40,000, 50,000. Kila safari hii viongozi wameangalia akaona 30,000 40,000 tuitoe. Tuweke kiingilio cha shilingi 10,000. Sawa? Na shilingi 10,000 hii mimi naona tu basi tutauana uwanja wa Chamazi kwa sababu watu ni wengi, ni uwanja ni mdogo.
Ni wengi.
Kwa hiyo tunatoa angalizo, tutapoambiwa wana uwanja umejaa, basi tubaki nyumbani. Lakini kwa mtazamo bado Yanga yuko juu. Kwanza tuko nyumbani, tuna kila sababu ya kushinda hiyo mechi, tuna kila sababu ya kumpiga yule Mwarabu yule.
Lakini pia kocha wao amejitapa kwamba pia ameweza kuwasifu kwamba Young Africans ni timu kubwa Afrika sasa hivi, lakini amesema hawatakuja kinyonge, mvua ya magoli lazima itawashukia.
Kwani nimpe pongezi kwa kujua kwamba Yanga Afrika ni timu kubwa sasa hivi. Nimpe pongezi. Alafu pili, nitoe hofu. Tanzania ni nchi ya amani. Tanzania ni nchi ya mpira. Na ukizungumzia mpira, Yanga ndio mtu wa mpira Tanzania. Kwa hiyo nitoe hofu kwa hilo. Ila magoli kwa pale pale. Zile mbili za kule zio kama trailer tu. Picha lipo kwetu sasa. Mbili ukiongeza moja, ukiongeza moja, ukiongeza moja, nataka tano.
Watatu. 5G.
Nataka tano. Yeah.
Mechi hii mnaitaka tano.
Mechi tunataka goli 5 kwa sababu yani hii itakuwa kama ni bonanza. Sababu kama ni ushindi sisi tushapata ushindi tayari. Kwa hiyo mashabiki tufurahi zaidi.
Wanajitetea.
Sio kujitetea, mimi nakwambia fundi ni fundi tu. Fundi ni fundi tu. Yule Miquissone muda wake ushaisha. Kwenye ukweli tuongee ukweli tu. Simba ni timu ambayo inaongoza Inaongoza kwa kuchukua vitu ambavyo tayari vishachoka.
Shachoka.
Kwa sababu sasa hivi Mo hela yake anatolea mfuko wa suruali, yani hela kutoa huku ni mbali. Tofauti na engineer hela anatolea mfuko wa shati.
Kwa hiyo hapa ndo bora zaidi kuliko hapa.
Hapa ni bora, sababu hapa si rahisi pap nakupa.
Ila ya huku.
Lakini huku mpaka nifanye hivyo nde kama hajatoka ndo basi ishafeli. Hiyo ngumu hiyo.
Kwa hiyo msimu huu bana Young Africans tukimalizia katika usajili bana 100% una uhakika?
Mimi kwanza katika kamati yangu ya usajili sina wasiwasi kabisa. Yanga inatisha. Yanga sasa hivi kwenye kamati ya usajili iko vizuri vizuri vizuri. Sawa. Yaani Yanga sasa hivi kila unayemgusa ni moto. Kila unayemgusa ni moto Yanga. Yaani sikwambii mchezaji mmoja mmoja, yaani kila unayemgusa ni moto. Yule kuna mtu hapa anaitwa Mona Lisa, yule Mona Lisa. Ndio hatari yule beki yule. Yes, yes.
Na ameumia.
Ile ni geresha tu. Wewe utamuona tarehe 30.
Utamuona, ataonekana.
Ai, si geresha tu.
Lakini taarifa imetoka atakaa nje kwa siku 5 hadi 7.
Hiyo si geresha tu.
Geresha.
Wewe ulikuwa unataka tukwambie nini? Tukwambia atacheza ili mtukemie? Si nakwambia hatocheza. Lakini nakuhakikishia kwa mujibu wa taarifa za ndani yumo.
Nasema atacheza.
Yumo. Yumo. Sasa tuna wasiwasi. Yanga ina kawaida inatoa mbovu inamleta mzuri. Wewe muangalie ile mtoto Faisal tangu mtoka Yanga ameenda kule. Sasa hivi analia tu, bora angebaki Yanga. Kule alikoenda ndo hamna kitu kabisa, amezimika kabisa, ule moto ndo umekufa kabisa. Hiyo ndo kawaida ya Yanga. Ukiwa mbovu naondoka, ukiwa mzuri nabaki. Ndo Yanga ilivyo.
Hivi kuondoka kwa Shabani Juma na Yannick Bangala pengine Young Africans kutoka, kitu gani ambacho kitakosekana kutoka kwa wale wachezaji?
Yaani ukizungumzia Bangala na Yanga, nani kakosa? Mimi nasema tu kama Bangala ndo amekosa, sio Yanga. Kwa sababu mimi pengo la Bangala silioni, wala pengo la Juma Shabani silioni. Ushafahamu? Ila kwenye ukosaji wao ndo wamekosa. Sababu hata kwenye usajili ile Yanga, ile ambayo Yanga walikuwa wanatoa kumpa Juma Shabani au kumpa Bangala ni nyingi kuliko hata jamaa waliotoa. Kwa hiyo Yanga pale si hatuna tulichokosa. Tuna watu bora, tuna beki bora zaidi ya Bangala.
Upande wa viungo pale katikati.
Upande wa viungo wapo watu. Yaani mimi Yanga kama
Lakini pia mmemchukua mtu lakini anaonekana kama hamumchezeshi sana, kina Jonas Mkude.
no kama nani?
Mechi nyingi hujamuona sana, mechi moja moja sana anaingia.
Sasa Mkude si kuna zaidi yake? Yaani Mkude mbadala, kuna zaidi yake anacheza pale. Bado Yanga pia haijapwaya. Yaani Yanga bora angeondoka Aucho teacher kidogo ningelia, lakini kuondoka Juma Shabani kwangu very good.
Angalia.
Hamna shida, hamna shida.
Neno la kumalizia, neno moja kwa mashabiki wenzako kuelekea mechi ya tarehe 30.
Neno la kumaliza kwangu mimi neno moja tu, kwanza tukajaze uwanja. Sisi mashabiki wa Yanga tuna kawaida moja, sio mechi ndogo wala sio mechi kubwa. Sisi kwenda uwanjani ni jadi yetu tangu enzi hizo. Niwaombe tu mashabiki tarehe 30 ifikapo saa 10 jioni nendeni uwanjani. Kwanza kuna vionjo kuanzia saa 10 mpaka saa 12 jioni. Kuna wasanii, kuna vionjo vingi vingi tu, vingi vingi tu. Sawa, tuna enjoy, tuna enjoy, tuna enjoy.
Nasema siku yenu.
Ikifika saa 1 ndo burudani, ngoma ile kampa kampa tena inaanza saa 1.
Hivi ikitokea mechi kama mkapoteza, matokeo utayapokeaje?
Tunaanzaje kupoteza kwanza?
Ikatokea sasa
Yanga ina bahati mbaya. Yanga bahati mbaya.
100%.
Yanga ina 100 tu, sio 90, no, Yanga ina 100 tu. Yaani ukisema bahati mbaya, Yanga ina bahati mbaya.
Labda makosa mchezaji mmoja mmoja.
Yaani mimi nasema tu tukianza kuzungumzia kwa mchezaji mmoja mmoja sababu tutakesha. Sio mbele, sio nyuma, wala sio kati. Sasa hivi fika hatua hata timu ya taifa inaitwa Yanga.
Wachezaji wanatoka wanaenda kule.
Yaani mabeki wale viungo mabeki wanatoka Yanga. Sasa timu ya taifa inaitwa Yanga. Lakini ile yote nini jue? Ni ubora wa Yanga. Yanga ni bora kuanzia nyuma mpaka mbele. Mimi naamini hata yule kipa kama angekuwa Mtanzania, wangemchukua timu ya taifa. Ila kwa sababu ndo sio Mtanzania ndio wanamwacha. Lakini Yanga hamna sehemu mbovu. Yeah.
Yanga inakwenda kushiriki kimataifa ama inakwenda tu kupambana? Kipi ambacho unaweza kutofautisha?
Yanga inakwenda kushindana. Yanga inakwenda kushindana. Na mimi naamini insha Allah tunashinda na kombe tunaleta Tanzania. Tuombe dua tuatupe uhai na tufikishe finali, tunafika final.
Finali.
Tunafika finali.
Kombe linakuja na paredi yote.
Yanga kuleta kombe Tanzania sio mara ya kwanza, sababu hata hiyo Kagame mtu wa kwanza kuileta Tanzania ni Yanga. Yeah. Kwa hiyo kombe gani Tanzania? Mtu wa kwanza ni Yanga. Mimi naambia hata kila bingwa wanacheza wataongea, lakini Yanga ndiye atakuwa mtu wa kwanza kuleta kombe la kigeni Tanzania ni Yanga. Hamna mwingine.
Shukuru sana. Bwana, kushukuru sana.
Hamna shida.
Bwana mtazamaji, umeweza kuzungumza ama umeweza kusikia mengi zaidi kutoka kwa mashabiki wa Young Africans wakiweza kujitapa, lakini pia wameweza kuzungumzia mambo kadha na wakadha kuelekea mechi ya tarehe 30, wakisema kwamba mashabiki wa Young Africans ni siku yao ama ni siku yenu, inabidi muende mkaujaze uwanja Azam Complex mapema kabisa, na wana imani mechi hii basi wanaweza kuondoka na ushindi ama alama tatu katika mechi ya marudiano ni kati ya Young Africans dhidi ya Al_Merkhei, ambapo Young Africans hii anamtaja magoli mawili akianzia kule Kigali Rwanda. Hivyo mashabiki pia wana imani kwamba mechi hii mechi ama wanaenda kuimaliza kinamna yake mapema kabisa. Mimi nilikuwa hapa katika tawi la Argentina Magomeni, nimekuja kuwatembelea mashabiki, lakini nimeweza kumsikia mwenyekiti wa tawi hili ameweza kuzungumza mambo kadha na wakadha. Mimi naitwa mwana michezo wako Aliwatan Super Defender, unaweza kuniita reporter wa Mashishwi TV, Musa Shabani kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok, kote huko napatikana jina moja la official Mucha Msema. Lakini kule Instagram kwenye kurasa yetu rasmi andika, tunapatikana kwa jina neno rahisi tu Mashishwi_TV. This is Mashishwi TV, the brand of East Africa. Mashabiki wamesema leo ndo leo, kivumbi na jasho, yani Chamanzi itakuwa zaidi ya pale Kigali Rwanda ilivyotokea.